Tulivyokuona Murusagamba, sisi kama mama tumefurahi, unakuja kututua ndoo kichwani. Mwanangu, naona kina mama walio wengi hapa karibia watavunja miji yao, kisa ni maji. Anaondoka anaenda kisimani kuteka maji, anaenda saa 12 anarudi saa 8. Baba yako atahudumiwa? Kwa vile umekuja baba, tunajua maji tutachota kwa wakati na wewe unafaa. Siwezi kuongea mengi. Wakina mama umeona hapa wanasikitika, lakini jinsi walivyokuona wamecheza ngoma ya asili, wanajua maji tayari Murusagamba wamechota mwanangu.
Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji utusaidie sisi wananchi wa Murusagamba tuweze kupata huduma ya maji. Hapa Murusagamba kuna kijiji cha jirani kinaitwa Ntanga. Wananchi wa Ntanga hawana maji. Matumaini makubwa ya wananchi wa Ntanga kupata maji ni kupata maji kutoka kwenye kata ya Kibogora ya Nyamagoma kwenye eneo la Kumbuga ambako kuna mradi mkubwa sana wa maji. Maji yatoke Kumbuga yaweze kuja mpaka Tanga. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji utusaidie.
Nimekuja kuwapa taarifa, tunatoa milioni 250 ujenzi wa huu mradi uweze kujengwa kwa haraka, wananchi wa Murusagamba waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Muombe Mheshimiwa DC atusaidie vijana pale magereza. Ninavyozungumza kesho waanze kufika hapa, waanze kuchimba mitaro. Ndani ya siku 30 tutakuwa tumeshaukabidhi mradi wana Murusagamba muweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Miradi hii inatumia fedha nyingi, naomba mulinde na muombe mutunze. Mtu anakosa maji madhira yake ni makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, usicheke na wala usimwonee huruma yoyote ambaye anafanya ubadhirifu katika miundombinu ya maji. Kwa hiyo eneo la Ntanga tunajua kabisa tunaenda kujenga mradi wa milioni 700 ili wanantanga nao waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mbunge, hilo jambo tunalo, tunalipambania ili ndoto yako siku moja tuweze kukamilisha kuyatoa maji Ruvubu, wananchi wa Ngara waweze kupata chanzo cha uhakika, waweze kupata huduma hii. Lakini najua tuliahidi milioni 500, tumeleta fedha nusu, ile fedha iliyobaki tunaenda kuikamilisha ili wanangara waendelee kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza.